Mambo vipi Afrika? Jina langu ni Kim Vanilla na hii ni Stein TV. Tuko na coach wa timu ya basketball, mpira wa kikapu huyo, anaitwa Soud Black, lakini pia nimeambiwa ni mmiliki wa timu ya Leaders. Haya, tunataka kupiga story nyingi sana hapa ndani. Karibu sana.
Asante sana.
Mambo, niangalie hivyo.
Habari ya wewe?
Habari ya mimi safi. Unanifanya nakuwa uncomfortable sasa. Unaendeleaje?
Salama, uniamini au hujiamini?
Najiamini, najiamini. Okay, sawa. Kesho tunarejea kwenye D-League. Tumetoka kwenye mapumziko mafupi ambapo tulienda kushuhudia NBL kule Dodoma pale Chinangali. Umejipanga vipi kurejea kwa siku ya kesho? Alafu pia nimeambiwa una game kesho.
Ya, ni kweli kesho na game, na game yangu ni muhimu sana kushinda.
Yeah.
Actually tumepata muda mzuri sana wa kufanya mazoezi, tumefanya mazoezi pale ambapo tulikuwa tumekosea, tumeenda tumerekebisha. Nadhani mimi naomba mashabiki wengi waje kutazama game yetu inayofuata. Kwa kweli sisi tumejipanga vizuri na game yetu itakuwa ni nzuri sana kutokana na makosa tuliyoyarekebisha.
Okay. Na tumaini pia mtakuwa mmejipanga kama ambavyo umeongea. Wito wako ni upi kwa mashabiki, wapenzi wa mpira wa kikapu, wadau mbalimbali kuweza kufika, kwa sababu tunafahamu D-League ya mwaka huu ni tofauti na D-League za miaka iliyopita. Wito wako ni upi?
Wito wangu kwa mashabiki, tunaomba waje kwa wingi sana kwa sababu sasa hivi basketball kwa kweli imeenda mbali kama ulivyoona NBL Dodoma. Wachezaji wengi wa nje wanakuja sana, wanataka sana kucheza katika ligi ya Tanzania. Kwa hiyo mi wito wangu wa Tanzania, naomba wasogee sana pale uwanjani, watazame, wawape support wa Tanzania kiujumla, kwamba NBL mimi imeniuma sana kwa sababu nimeangalia timu nzima wanacheza wachezaji foreigner ni wanne, Mtanzania mmoja, kitu ambacho kinaniumiza mimi kwamba kwa nini ni Watanzania tunawapoteza katika vipaji vyao.
Yeah. Tunaweka mbele kwa vipaji kutoka nje.
Yes. Ni kwamba kwa nini Watanzania sisi tusiwape kipaumbele kwamba talent zao zipotee kwa sababu ya foreigners. Kikubwa mimi nawaomba mashabiki waje kuwa support wa Tanzania na Watanzania, wachezaji wa Tanzania nawaomba pia wazidi kufanya juhudi kwamba wao wanapata namba ya kucheza kwenye ligi, kwa kuwa sasa hivi competition ni kubwa ya wageni. Usikubali mgeni aje kuchukua nafasi yako. Inaniuma sana Tanzania kwamba mchezaji mmoja wengine wote ni foreigner.
Yeah. Timu nzima, wengine wote ni wageni kutoka nje.
Hapana. Inauma kwa sababu sasa ligi lazima tuue, kwa sababu hii ni ligi ya Tanzania. Katika ligi ya Tanzania unakuta timu mbili wa Tanzania wanaocheza ni wawili. Je, tunakuza wapi vipaji vya Tanzania? Kwa hiyo mimi naomba wachezaji wa sasa hivi wa Tanzania wafanye mazoezi kwa bidii ili wapate competition kubwa. Yaani hao wanaokuja hapa wajue kweli hawawezi kupata namba.
Lakini huenda ikawa kuna sababu ya timu kama timu ama uongozi wa timu kuamua kuchukua watu wengine ili kuweza kutafuta ule ushindi ambao pengine baadhi ya timu wamepata. Wewe unadhani sababu ambayo inapelekea timu kufanya chaguzi nyingine kutoka nje, sio Tanzania tena, ndani, unadhani nini?
Mimi nadhani ni kutokujiamini tu. Ila
Kwamba ndani tuna watu wazuri zaidi.
ndani tuna watu wazuri, yani ni wazuri, wazuri sana. Wazuri mno. Lakini sasa viongozi wenye timu zingine wanakuwa hawajiamini. Ila wakijiamini, amini kwamba hawa wachezaji wa Tanzania wanaweza kuperform pakubwa sana. Huwezi kuweka wachezaji wanne kwenye timu yako, tunaweza kuipata wapi timu ya taifa?
Hakuna.
Kama timu zote zikichukua wachezaji ambao ni foreigners, wa Tanzania wanakuwa ni mmoja.
Kuna haja gani?
Sasa timu ya taifa tunatengenezea wapi? Tuwabebe kwanza wachezaji wetu, tuwafunze, tujiamini, tuwape confidence ya maisha.
Jiamini. Proud na cha kwetu.
Mimi ndo nachokipenda. Mimi nimetembea nchi zaidi ya 25. Watu wao nchi zote nilizotembea nimecheza basket. Wachezaji wa ndani wanaangaliwa kwanza, ndio wanakuja kuangalia, wanapewa kipaumbele wachezaji wa ndani.
Kama ni foreigner basi atatoka mmoja.
Ndivyo ilivyo. Kwa hiyo kubwa na aliomba hata shirikisho Chama cha basketball Tanzania walitazame hilo. Hizi taratibu wanazokuja kila siku wanakuja wanabadilisha taratibu from nowhere tu watu wanakuja Mtanzania acheze mmoja.
Kwa mfano, timu gani uliona ina wachezaji foreigner mpaka wanne?
NBL sijui kama ulikuwepo wewe.
Nilikuwepo, nataka kukusikia wewe.
Unatangaza yeye. Ya NBL mimi nimekaa naangalia, sikuenda Dodoma lakini nimeangalia kwenye YouTube ya Stein Live TV, nimeangalia zote.
Tulikuwa live Stein TV. Haya.
Kiujumla ni kweli kisasa walikuwa na wachezaji wote foreigner.
Kisasa.
Ukienda Dar City na wenyewe walikuwa unaona, ukija kwenye nani Dodoma Spurs wote ni foreigner.
Dasiri walipania kweli kweli.
Mimi niliwapenda sana outsiders, walichukua wachezaji wetu na ambao ni mashuhuri na ni wazuri na wakawapa wa ndani Tanzania.
Lakini wa ndani Tanzania.
Walichukua foreigner ni wachache sana, lakini waliperform vizuri.
Spotlight yote tuliitoa nje na tuliipeleka huko.
Nadhani umeiona, umeona, nadhani nimeona yote.
And of course huo sio uhalisia.
Kiujumla tusipepese, tusifanye nini. Huu ni msimu saizi wa kwenda kuchagua viongozi wa TBF. Naomba hata viongozi ambao wanaenda kugombea kupata nafasi ya kuongoza basketball ya Tanzania wawe makini na hili jambo kwamba tuwape kipaumbele kwanza wachezaji wetu wa Tanzania ili tuje kuwa na timu nzuri ya taifa na timu nzuri ambayo itakuja kuwasaidia watoto wadogo ambao wanachipukia, wakiwaona Watanzania wenzao wako huku, itakuwa ni jambo jema sana na tutapata vipaji vingi mno.
Umeongea kubwa sana, and of course kwa wale ambao wanatazama alafu wana uongozi ama ni makocha wa hizo timu watakuwa wamepata kitu. Lakini pia next time itakuwa ni funzo kubwa sana, labda pengine itajirekebisha. Ukisikia neno muhenga, wewe unaelewa nini?
Muhenga.
Wewe sio Gen Z. Ukisikia neno muhenga,
Kwa hiyo mimi unaniweka katika kategori gani?
mimi sijasema wewe ni muhenga, hapana.
Muhenga.
Sasa wewe sio Gen Z.
Mimi ni muhenga kweli.
Yes, asante. Ukisikia neno muhenga unaelewa nini?
Muhenga ni mtu mkongwe.
Kongwe. Umekula chumvi nyingi sana.
Naam, kama mimi nimekula chumvi nyingi sana.
Kulingana na tafsiri yako, ni neno gani ama sentensi gani ya uhenga? Kwa sababu sema maneno yamekuwa mengi sana, wahenga, wahenga imekuwa popular sana. Kwa upande wako ni msemo gani wa wahenga unakuvutia zaidi?
Msemo wa wahenga. Hapo kweli kidogo umenikamata, lakini msemo wa wahenga kiukweli naweza kusema kwamba
Mfano, mchumia juani hulia kimvulini. Sasa hivi watu wanachumia kimvulini na wanakula kimvulini.
nadhani jibu tayari ushalitoa.
Nataka nikusikie, mimi nimekuonyesha tu.
Hivyo hilo linatosha ulilolitaja.
Hapana, lingine la mwisho.
Sina lingine. Ila wahenga watabaki kuwa wahenga, na ndio maana basketball ya Tanzania, mimi ni mhenga kweli, basketball
Kwa sababu wewe ni mwenga. Kwa sababu wewe ni mwenga. Ndio maana unavutia kwako. Sasa hivi Gen Z wamebadilisha kila kitu, wewe unaona?
bado, kwa sababu ukija mimi siwezi kukubaliana na hilo, kwa sababu basketball ya Tanzania, unaona basketball ya Tanzania bila wahenga kuwepo, Gen Z hawezi kuwepo.
Bado wanakubali. And of course, lakini sasa kuna baadhi ya vitu Gen Z wanabadilisha. Sasa hivi hatuchumiki kimvuli, hatuchumii juani na tunakula kimvulini.
Wanapenda sana maslahi watoto wa sasa hivi.
Vitoto vya 2000.
Maslahi wanapenda, lakini mazoezi wafanye. Unapotaka kitu kifanyie mazoezi. Ukifanyia mazoezi kweli, moyoni mwenyewe utaona una kitu chochote kinakuja, sio wewe useme nataka hiki
Kitu kizuri chochote kinatokea huko ndani.
chenyewe. Utaona tu watu watakufuata wenyewe automatically, kwamba wanakuja watu, bwana fulani, bwana fulani, umeona. Lakini kwa ufanye mazoezi, unacheza kwa mdomo, afu unataka maslahi makubwa, hapo tunakuwa wewe mwenyewe kwenye karia yako, then unakuwa ufiki, tunasema huyu sasa anataka kiasi fulani, afu afanye mazoezi. Mimi nawashauri vijana wengi sasa hivi wa basketball wamebweteka.
Kweli eh?
Wamebweteka
Ujumbe wenu huo.
kwa sababu ya kimaslahi zaidi.
Oh. Unahisi wanachopewa wanaridhika ama
Hakuna mcheza basketball yoyote wa Tanzania ashawahi kuridhika.
sentence yako inamaanisha nini?
Na maanisha ni kwamba hivi kila siku wao wanahitaji maslahi makubwa zaidi. But nionyeshe
Show me.
nionyeshe kweli unafanya jambo. Mimi nikukute juani huko Coco Beach pale unafanya mazoezi peke yako, najua huyu dogo anajiua. Kwani mimi ni nani? Na mapenzi na hili jambo.
Lazima nisogeze mfuko wangu ni bwana dogo isogee hapa. Ndio thamani anapopata. Sasa ukiwa unataka thamani kubwa wakati ufanye mazoezi,
Changanya.
hapo utakuwa una
Maana nafasi zinatoka nje huko.
yeah, ni kweli wanafanya mazoezi watu nje.
Watu wanachukua watu wa nje wanaleta ndani.
Ni kweli wanafanya mazoezi watu wa nje wanafanya sana. Sasa isifikie stage hiyo. Sasa hivi watu naomba wafanye mazoezi kweli. BAL hiyo hapo inaokuja, why tunakosa Watanzania wawili ambao ndani ya Tanzania anatoka anaitwa labda City Oilers, KPL, timu yote ile qualify kwenda BAL. Hatuna mchezaji hata mmoja ambaye anakuja kuitwa ndani ya nchi yetu kwamba aende timu ya nchi fulani kwenda kucheza BAL. Wote wanaishia hapa hapa nyumbani, ila wale wa nje wanakuja kwetu, wanang'ata wanaondoka, wanang'ata wanaondoka. Wa kwetu wapo hapa hapa, lakini wanahitaji maslahi.
Maslahi.
Wanahitaji maslahi, lakini hawatuonyeshi kitu. Sasa hivi ni muda wa kutuonyesha, watuonyeshe competition kubwa kwa hawa wanaokuja wageni. Hawa wageni wanapofika akikutana na mtu anasema kumbe hivi, umeona Ndicho kitu kinachotakiwa tuwajenge hawa vijana.
Kumbe mgeni inabidi ashtuke sasa, anakuja kuonyesha nini?
Yeah. Sio mgeni anafika hapa yeye ndo anatamba.
Wakina Jolene wanaondoka wanaenda wako proud huko.
How? Why? Wanakuambia tunaenda kuokota Tanzania.
Tunaenda kuokota. Imagine mtu anakuja kwenye nchi yako, anapata spotlight, lakini pia anapata pesa na anaondoka yuko proud, anaenda kuiheshimisha nchi yake huko hapa ndani.
Iko hivyo. Nadhani umeona wewe mwenyewe, ulikuwepo kule, lakini umeona wa foreigners jinsi ambao wa player wanavyoishi, wanavyojiproud, umeelewa? Watanzania wenyewe hatujiproud. Tunatakiwa si Watanzania wenyewe kwanza tuanze kujiproud. Mimi nikisema kwamba mchezaji wangu bwana huyu bwana Cisco, Cisco natakiwa nijiproud kwa Cisco. Bwana huyu KD natakiwa nijiproud kwa KD. Umeona? Sasa tunaweka maslahi mbele, lakini mazoezi hatuna. Tufanye mazoezi.
Yeah.
Tufanye mazoezi. Mi nategemea kuna hii tournament moja inakuja mwezi wa 3, Ramazan Cup.
Yes.
Mi Ramazan Cup ndo bingwa wa Ramazan Cup.
Mapema sana.
Na bado naenda tena kuchukua ubingwa.
Okay.
Lakini amini kwamba mimi nitaenda na wachezaji wa Tanzania.
Vizuri. Thank you.
Timu zingine zote ambazo zitakaokuja kushindana Ramazan Cup wachukue foreigner, lakini mimi nitachukua wachezaji wangu wa Tanzania, na nataka kuwaonyesha watu hao foreigner watakao kuwa hapa kushindana na Ramazan Cup wanapigwa na Watanzania.
Yes. Una wakwako nyumbani na uko proud nao. Uamuzi wako ni kwamba unajiamini sana.
Kwa nini sijiamini? Usipojiamini huwezi kutoboa.
Thank you so much. Tulikuwa na Soudy Black, ni coach kutoka kwenye timu ya Leaders, timu ya basketball hiyo hapa nyumbani Tanzania. Mimi naitwa Kim Vanilla na hii ni Stein TV. Till next time.
Lakini na mengi mawili ambayo ya muhimu.
Yeah. Mwambie Maximo.
Maximo anajua. Bwana, unaijua timu ya Leaders Basketball Club? Tangu nilipoianzisha Leaders Basketball Club, miaka yote huwa inafika final. Haijawahi kuishia njiani.
Okay, history.
Na msimu huu final ile pale.
Ya kwenu.
Maximo.